Ulifungwa kiasi cha haja kuweza kupea marekebisho, lakini hapa wanapatapigwa mchezo huu nambari 280. Bandari FC yupo nyumbani siku ya leo. AFC Leopards Ingwe ya Matere yupo ugenini katika ligi kuu taifa la Kenya. Ni katika mechi za kuhakikisha kuwa wanafikia malengo yao ambao waliyaweka mwanzoni mwa msimu. Kila kocha alikuwa na malengo yake. Je, wameweza kuyafikia? Ni kauli ambazo tutazijua baada ya mchezo. Endelea kupumzika. Kikosi chake Ken Odhiambo, mfumo wa 4-4-2. Faruk Shikalo atalindwa na Siraj Joseph Brian na Swale Pamba. Eneo la kati Geoffrey Ojunga, Fidel Clifford Uma na Robert Fred Ambani. Mwalimu wa AFC Leopards amesalia na kile kile kikosi ambacho kilimpa alama tatu dhidi ya Mathare, lakini amempumzisha tu Christopher Koloti. Nafasi yake imechukuliwa na Victor Mune Ochame. Mfumo ni wa ule ule 4-3-3. Pembeni Sichenje, pembeni Aguero. Sasa watakuwa nakwenda sehemu zao. Popote pale ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Estadio de Mbaraki, karibu sana Mombasa County, lakini karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Bandari FC yupo nyumbani, AFC Leopards ni mgeni wa siku ya leo. Ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, raundi ya 32, mechi nambari Beja anawasumbua kwelikweli mabeki wa AFC Leopards. Hawapi time ya kupumua, lakini mwisho wa siku anakula kadi ya njano Beja Nyamawi. Too early. Naletwa juu kwa juu, Lovae iliteleza kwanza, la pili ya Kenya akahakikisha imekaa salama kabisa. Aliona area yake Lovae, reaction yake ipo juu sana. Hakukuwa na mtu ambaye hata alikuwa karibu kule kupanda Bandari. Kesi Odhiambo anaitaka Umuno Chami. Kesi amezidiwa maarifa again, Brian Odera lakini amesimamisha mchezo. Merudi tena kwake Swale Pamba, Swale Brian Odera, na huu ndio mpira wa mwisho ambao utachezwa katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu wa siku ya leo. Hakuja kuwa na kosa kosa za kutishia pakubwa, na anakwenda kuhakikisha kuwa saa zake zipo salama. Popote pale ulipo, karibu tena kwa mchezo huu wa siku ya leo. Karibu kwa 45 za kipindi cha pili, 45 za lala salama. Yupo nyumbani Bandari, hana kitu mpaka sasa. Tupo Mbaraki, tupo Mombasa. Pasi nafika Koloti Christopher, mali imechukuliwa na Brian Odera. On point tackle. Alikuwa anasubiri nini Christopher Koloti? Anaileta chini kwa chini ndani, imekatwa bado. Casey ameipata Faruk Shikalo. 1-2 pamoja na Casey Kisao anaileta ndani, Swale Pamba, Swale ameicheza na mguu, wanataka penalti, amekataa kabisa. Eric Njogu amesema nothing to see there. Izadin Ramadhan Juma, Izadin Ramadhan Juma. Oh! Musa Undo amemkaba koo. Izadin amekula kadi ya njano kwa tako lile, alikuwa toki mtu. Hey, mbali na kushika mpira alimtia kabari akamweka na chini, na anasema ni moja ya kwanza hiyo. Musa Undo kakake Tom Juma jaribu kuondoka nao, Sichenje Ronald Bebeto mekataa, lakini bado oh, amekwenda mchuchu. My oh my. My oh my. Ronald Sichenje Bebeto alirudi mchezoni. Swale Pamba Swale akaivunga na kuivinga miguu yake. Ronald Sichenje Bebeto alikuwa tayari ameugusa mpira. Bebeto, Swale Pamba had no chance. Brian Wanyama, oh! Amekataa Faruk. Faruk Sikalawaza, sio poa.
Wakakubali, wakaiari penalti ipigwe. Upigaji haukuwa mzuri, hakuificha alipotakiwa kuweza kuificha, haikwenda mbali. Mali yake ya thamani aliacha wazi, wauni wameondoka nayo. Ni fauli yake Brian Odera. Christopher Koloti na mwenzake Swalehe Pamba Swalehe wanauziana uoga. Kwa tayari amemsukuma kwanza Brian Odera kabla yeye kuvutwa, kawa ni faul tayari. Na inatamatika mechi ya siku ya leo kufuatia firimbi yake Eric Njogu. Ken Odhiambo ni kama bado hajaridhika na maamuzi yaliyofanywa, lakini Brian Wanyama aliaminiwa kuweza kuweka lile goli wavuni, lakini haikuwa siku bora kwake baada ya kukosa tuta. Huu ni mji wa Mombasa, kuingia ni raha, kutoka ni raha vile vile, hakuna karaha siku ya leo. Imetamatika Bandari 0, AFC Leopards 0. Umekuwa nami Beki asiyebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.